Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Kama kawaida, tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti la Thecitizen, lakini pia tunalo gazeti la Mwanaspoti. Kwa kwanza kabisa naanza na gazeti la Mwananchi. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya Kibiki. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi Februari 18, 2016, habari iliyopewa kipaumbele inasema siku 105 ufisadi shilingi 245 bilioni. Fedha hizo zingeweza kununua matrekta, kutengeneza barabara, kutengeneza zahanati, kununua magari na hata kujenga madarasa. Siku 105 ufisadi wa shilingi bilioni 245. Kuna habari nyingine inasema Kamanda Kova Nzoa wavutana mahakamani kugombea nyumba. Nyumba inaonyeshwa hapa, Kamanda Kova na Nzoa kugombea nyumba mahakamani. Uganda kuchagua rais leo katika uchaguzi mkuu. Elimu ya watu wazima yatumbua majipu. Kero ya panda shuka ya wakumba kina mama wodi ya wazazi Muhimbili. Habari nyingine nasema vyama vitatu vyataka ZEC isihusishe na uchaguzi Zanzibar. Waziri atengua uteuzi wa mkurugenzi wa Tunduma. Mke wa Magufuli aaga shuleni Mbuyuni kwa kilio. Na funguo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inasema Tanzania kinara Afrika kwa huduma za kifedha kwa njia ya simu. Utafiti mpya umeonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na mazingira bora ya huduma za kifedha kwa njia ya simu. Tanzania kinara Afrika kwa huduma za fedha kwa njia ya simu. Kova Nzoa waendelea kuvutana mahakamani. Mahakama ya Rufani jana imeanza kusikiliza kesi ya viongozi wawili waandamizi wa polisi, kamishna mstaafu Suleiman Kova na kamishna msaidizi mwandamizi Godfrey Nzowa wanaogombea nyumba ya serikali. Mke wa Magufuli aga Mbuyuni kwa kilio. Wakati wa kusema kwa heri huwa mgumu sana pale unapoagana na watu ulioishi nao vizuri kwa muda mrefu. Aga Mbuyuni kwa kilio. Vyama vitatu vyataka ZEC isihusishe na uchaguzi wa Zanzibar. Vyama vitatu vimeitaka Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC iepuke kushawishi au kuvilazimisha kushiriki katika uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika Machi 20 mwaka huu. Vyama vitatu vyataka ZEC isivihusishe na uchaguzi visiwani Zanzibar. Habari inatoka ukurasa wa mbele inasema siku 105 ufisadi wa shilingi bilioni 245 wagundulika. Kipimo cha Magufuli cha wagonganisha waziri DC Temeke. Siku mbili baada ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kusema wilaya ya Temeke inaongoza mkoani Dar es Salaam kwa kuwa na wagonjwa wa kipindupindu, mkuu wa wilaya hiyo DC Sofia Mjema amesema hadi jana hakukuwa na mgonjwa hata mmoja. Waziri atengua uteuzi wa mkurugenzi. Waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa mji wa Tunduma Halima Mpita kwa tuhuma za kutumia vibaya madaraka yake. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari za michezo. Waziri mkuu aonya mashabiki. Wakati Yanga na Simba zikijiandaa kucheza kesho kutwa Jumamosi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonya mashabiki wao kuhusu tabia ya kuharibu miundombinu ya uwanja wa Taifa. Waziri Mkuu aonya mashabiki. Kuna habari nyingine inasema Prajim aficha ukuta Yanga. Na achukua gazeti la Thecitizen kama kawaida, ukurasa wake wa mbele kuna habari kuu iliyopewa kipaumbele inasema vyuo vikuu kukumbwa na sakata la wizi wa fedha za mikopo ya wanafunzi. Museveni apania kujiongezea utawala ni katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika leo hii. Hapa kuna habari picha ikimwonyesha mke wa rais Mama Janet Magufuli akitoa machozi wakati akiagana na wenzake huko shule ya msingi Mbuyuni. Kuna habari nyingine ukurasa wa pili, habari zote zinatokea ukurasa wa mbele ikizungumzia habari za Museveni na uchaguzi mkuu leo, lakini habari nyingine ikizungumzia masuala ya vyuo vikuu na bodi ya mikopo. Mke wa rais awaga shule ya msingi Mbuyuni kwa kuangua machozi. Kuna habari picha ikionyesha mke wa rais akiagana na walimu wenzake katika shule ya msingi Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Thecitizen kuna habari za michezo. Habari kubwa inasema majeruhi waitesa Yanga kuelekea mechi yao dhidi ya Simba. Habari kubwa hapa, picha kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye habari ya gazeti hili inamuonyesha Hamis Kiiza akiwa kwenye moja ya mechi zake akikimbia, nadhani anashangilia goli hapa. Na achana na gazeti hili la Thecitizen na kamata gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema Maguli afichua ukweli kuhusu kocha na Kiiza, Yanga ya wazidi akili Simba Pemba. Hapa kuna habari picha ikionyesha kikosi cha Yanga Kuna waliopewa tiki na kuna waliopewa kosa hapa. Lakini kuna habari nyingine inasema Oljoro yajishika na Yanga. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inamwonyesha Ronaldo. Ronaldo awasusa waandishi aondoka mkutanoni. Ronaldo awasusa waandishi aondoka mkutanoni. Ni habari inatoka Roma, Italia. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, baada ya kumaliza kupitia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya leo, tunaye kaka Ibrahim Bakari, mtangazaji mwenzangu wa studio hizi za Mwananchi Digital. Karibu sana.
Naam, asante sana Tumaini.
Tuna habari hapa ya uchaguzi ya Uganda unafanyika leo.
Ya, ni kweli chaguzi.
Figisu figisu kama ilivyokuwa Tanzania, lakini kuna watu wanajiita kina Magufuli kule.
Ya, nilisikia na imesambaa kwenye mitandao sana. Huyu Mbabazi anasema kwamba yeye endapo akichaguliwa akiingia madarakani atafanya kama ambavyo anafanya Rais Magufuli, rais wa Tanzania. Nadhani amekubali mwenendo wake na mambo yake anayoyafanya.
Ataweza kutumbua majipu.
Kama alivyoahidi, unajua inawezekana ikawa siasa ama vipi, lakini kwa jinsi anavyoonekana ni kweli amedhamiria, anasema kwamba ana dhamira ya kweli ya kuibadilisha Uganda kuwa kama Tanzania vile ambavyo anafanya Rais Magufuli.
Lakini Yoweri Museveni ni miongoni mwa marais waliokaa madarakani takriban miaka 30 na kitu, saizi anaelekea miaka 40. Na Tanzania tumekuwa na uongozi wa kidemokrasia wa kupokezana vijiti. Sijui nini kinazikumba nchi zetu hizi za Afrika, kwa sababu kuna nyingine zinaongoza kibabe miaka 40, sio masiara.
Unajua sehemu kubwa ya nchi za Kiafrika tatizo kubwa linakuwa kwenye uroho wa madaraka na kitu kingine ni katiba. Unajua kama wananchi wakisimamia kwenye katiba ile ndio itakayokuwa inawalinda kwamba hata mtu rais anayekuja au mtu kiongozi hawezi akaenda kinyume na katiba kwa sababu imeshaweka taratibu. Kwa mfano Tanzania, of course Mwalimu Nyerere aliongoza zaidi ya miaka 20, lakini baadaye ukawekwa utaratibu kwamba lazima rais aongoze kwa vipindi viwili. Sasa tatizo hapa linaonekana sehemu kubwa ama tamaa ama kwenda kinyume na katiba wanazojiwekea.
Nadhani wanahitaji ushauri.
Lakini kikubwa katika yote tunachotaka ni uchaguzi wa amani na watu wachague kiongozi wanayemtaka. Hicho ndio kikubwa katika kanda yetu ya Afrika Mashariki.
Nashukuru sana kaka Ibrahim Bakari.
Nashukuru sana Tumaini, nashukuru sana, tajitahidi.
Wakati mwingine kesho ni zamu yako. Usije ukachelewa. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Usikose kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kwenye maeneo ambako magazeti yetu yanauzwa. Naitwa Tumaini Msowoya Kibiki. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Asante na siku njema.